Aliyekuwa mbunge wa Likuyani Dr. Enoch Wamalwa Kibunguchy ameweza toa wito kwa viongozi wa kidini na wa kisiasa nchini kuwa na uhusiano mwema kwa ajili ya maendeleo ya umoja wa taifa.
Akihutubu alipoongoza hafla ya kuchangisha pesa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa Katoliki la St Paul's eneo la Seregea, kaunti ndogo ya Likuyani, Dr. Kibunguchy ameelezea kusikitishwa na uhasama unaoendelea kushuhudiwa baina ya viongozi wa kisiasa na makanisa nchini, akiwataka kutatua tofauti zao kwa ajili ya umoja wa taifa.
Na watu wa kanisa, tafadhali tusiwe na uhasama. Watu wa siasa, saa hizi ukiona kanisa na serikali ni kidogo wanaanza kutupiana maneno. Mimi mwenyewe naomba kwamba hayo maneno yasiwe hapo, turudi tuendelee kufanya kazi yetu because all of us, vile nilisema, hata hii vitu iko kwa Biblia, kujenga hili kanisa it requires all of us. Okay? Kuna wenye wataleta mawe, kuna wenye wataleta maji. Huyo mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa nani? Ile mtu mwenye alikuwa kwa Biblia alisema enda mlimani, wenye mnakata miti mlete, wenye mnafanya nini, wenye mnaleta maji. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Nehemia. Okay? So whatever we are doing is just part of mambo ya kanisa. Na kanisa haikusema wakati ule Nehemia hakusema wanasiasa muje msije hapa. Alisema kila mtu.
Mbunge huyo wa zamani wa eneo bunge la Likuyani ametoa wito kwa wananchi kuwapa viongozi waliochaguliwa muda wa kuwahudumia na kusubiri kufanya uamuzi wakati mwafaka utakapowadia.
Mambo ya siasa ni kama mambo ya masomo. Mtoto wako akija akitoka shule, kitu cha kwanza wakifunga shule, unaulizanga mtoto, wapi report card yako? Ikiwa last term alikuwa namba 10 for example, alafu this term akuwe namba 20, ukiwa ni mzazi mzuri lazima utamuuliza what happened. Na mi nakumbuka Mama Dina tulipokuwa wazima, ilikuwa atakuweka chini akupiga viboko. Why are you, who is that number one? Nani huyu number one na wewe ni namba 10 au namba 20? Yaani yeye anakushinda na nini? Na uongozi na kuwa hivyo. Lazima tuanze kuuliza viongozi wetu report card.
Aidha, Dr. Kibunguchy amepuuzilia mbali madai ya kustaafu kisiasa.
Nitakuwa kama ile mtu wa Amerika anaitwa Trump. Si Trump aliangusha na Biden na sai amerudi na si mzee kuliko mimi.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Wa hili kanisa, si?